Naam.
Inayofaa watu kama Sheikh Maridhia jinsi anavyowafaa watu. Lakini Sheikh Maridhia ni moja ya mashehe ambao wamekuwa karibu sana na serikali kuu ya Zanzibar pamoja na bara. Lakini imekuwa mara kwa mara kwenye hasa hasa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuwa ukimwalika Rais Hussein Mwinyi na amekuwa akikufikia kabisa katika nyumbani kwako au ofisini kwako. Hili limewezekanaje? Kwa sababu wengine wanasema huwa ni hili ni swala gumu zaidi kumwalika rais. Tunamwalika mbunge, tunamwalika diwani, lakini kumwalika rais, kumwalika ni mtu ambaye ni mtu wa mwisho katika nchi imekuwa ni kitu kigumu zaidi. Lakini Sheikh Salum Maridhia ni kitu ambacho kimekuwa kwake ni kitu cha kawaida, alafu ni shekhe, ni dai. Hii imewezekanaje Sheikh?
Kwanza namshukuru Allah, alhamdulillah rabbil alamin. Unajua rais ni mtu mkubwa, namba moja, sio maskhara. Na watu wasidhani kwamba mimi na Dr. Hussein Mwinyi, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, wasidhani kwamba labda urafiki wetu ulianza kwa sababu ya urais wake. La, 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 la. Haiko hivyo. Lakini watu wengi hawajui. Mimi nimelelewa, nilipata bahati ya kulelewa na Mzee Mwinyi. Nimekwambia nimekaa sehemu nyingi mimi.
Na Mzee Mwinyi mwenyewe
Mzee Mwinyi mwenyewe, Mzee Ali Hassan Mwinyi. Ali Hassan Mwinyi, Mwenyezi Mungu amrehemu, mzee wa Ruksa, alikuwa rais wa Tanzania.
mzee wa Ruhusa,
Na wakati yuko kipindi yuko rais wa Tanzania, nimekwambia ameanza kuja Dar es Salaam miaka ya 90, yeye ni rais. Na katika kuzunguka kwangu kidawa nikaenda nikatoa mawaidha msikiti wa Tambaza siku ya Ijumaa. Mimi sijui kama ni rais wala mdogo, na nilivyotoa mawaidha Tambaza, mzee Ali Hassan Mwinyi akaniona yuko msikitini, akanipenda. Mtoto nani huyu? Mtoto wa Unguja huyu. Unguja kwa wapi huyu? Ah, mtu wa maji mekundu huyu. Ah, maji mekundu huko ukiomba mvua si kwetu huko. Kumbe tuna udugu, tuna usulubu wa udugu kabisa. Tuna udugu kabisa. Ile ni family kabisa.
nasaba
Nasaba kabisa. Sasa mzee Ali Hassan Mwinyi alivyoniona akanichukua msikitini. Aje kwangu leo. Akanibeba, akaingia kwenye gari ya rais ile, unajua tena. Naam. Mpaka kwa mama yetu pale, Mama Siti, Bi Siti. Siku tunalala kwa Bi Khadija, siku tunalala kwa Bi Siti. Ilikuwa akaenda zamu na mimi ndo naenda naye. Umeona?
kweli alikuwa kipenzi chako kweli.
Na alikuwa anapenda yule mzee, anapenda watu wa dini, anapenda dawa, anapenda watu ambao wana msimamo, na mashallah alikuwa ni mtu ana tasawuf na tawadhu kubwa sana, kubwa sana.
Yaani mnakwenda wote zamu.
Alikuwa ni mtu mmoja wa tariqa hasa. Alikuwa ameshiba vitu, mtu wa tariqa yule. Kwa hiyo anaona watu wa tariqa wanaona mbali. Mzee akanichukua, ndo kisa. Sasa wakati tuko huko ndio maana tukafahamiana na watoto wake na wajukuu zake na wengine wengi, tusitaki kusema mengi hapo, lakini huko tu tulikokutana. Sasa baadaye Mheshimiwa Rais amekuwa rais wa Zanzibar na sisi ndugu zake tupo, atatutupa vipi? Alafu nikwambie siri ya Dr. Hussein Mwinyi. Dr. Hussein Mwinyi hata wewe ukimwalika kama anayo nafasi anakuja. Mimi nakwambia.
Sheikh Maridhia, hata mimi
Mimi nakwambia
Hairi mpinga shari leo hii nimwalike rais aje,
anakuja yule mtu. Shehe, hatujai kupata kiongozi. Hatujai kupata kiongozi kama yule.
kwa sababu wengi ili paka wameliuliza mitandaoni wanalio
Yule hatizami mtu ana nini. Hatizami mtu pesa yake, wala hatizami, anaangalia yeye anao muda wa kuja, umemwalika anakuja. Hapa anaenda mpaka harusi za vichochoroni, Sheikh Dr. Hussein Mwinyi, harusi za ndani vichochoroni za wananchi wake anakwenda. Dr. Hussein Mwinyi maziko popote. Popote, na anakaa popote pale. Anaweza akakata kwenye jiwe, hamna wasiwasi. Protocol hairuhusu, atamchukulia kiti chake. Lakini popote, na anakaa mwanzo mwisho aondoke. Mimi nakwambia, mimi sijai kumuona kiongozi. Wewe niambie, katika historia ya nchi yetu ushawahi kumuona rais mwezi mtukufu wa Ramadhani nzima anaswali tarawehi Ramadhani nzima siku zote 30, 29 zile, na anaswali nyuma ya imamu na misikiti mbalimbali? Sheikh, usikia?
Sio msikiti maalum,
Sio msikiti maalum huu umewekwa kwa ajili ya viongozi. Ushawahi kumuona hiyo?
ni misikiti mbalimbali.
Ushawahi kuliona hilo? Sio Tanzania, dunia.
Sheikh, ile exclusive ndio unaniambia wewe.
Rais Mwinyi anaswali msikiti wowote mwezi wa Ramadhani. Tena ratiba yake tarawehe ataswali msikiti mwingine, Ijumaa anaswali msikiti. Yaani mwezi mzima Salatul Jumaa wanakwenda msikiti mbalimbali, na tarawehi anakwenda misikiti mbalimbali, na bado kuna ufunguzi wa misikiti mipya. Hata kisikiti kiwe kama kichumba kidogo tu hivi, anakwenda anafungua misikiti. Sasa wewe nani kama huyu ya? Hebu tazama huyu mtu. Mi nashangaa sana mtu anayepiga kelele hawa, na anajua watu wengi wanaomsema wanajua ukweli, lakini ndio balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira.
Shekhe, hapo hapo umenikumbusha kitu. Kuna kanisa moja Rais Dr. Hussein Mwinyi alichangia, alitoa sadaka yake katika hilo kanisa, na baadhi ya Waislamu wengi walizungumzia hasi sio chanya kwenye hilo tukio ambalo rais alilifanya. Hili labda unalizungumziaje?
Hilo aliwahi kulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawaambia jamani, mnadhulumiwa hapa Maka hapa, hebu nendeni huko Ethiopia kwa mfalme Uhabeshi huko, utakutana na mfalme hadhulumu mtu, na alikuwa si Muislamu. Ushafahamu hao watu wajui historia jamani. Alikuwa si Muislamu na wakapokelewa Uislamu na yule mfalme ambaye baadaye akaja akaiona haki, lakini alikuwa si Muislamu. Kwa hiyo anawezekana mtu akawa si Muislamu lakini akawa na imani kuliko Waislamu 20. Umefahamu? Moja. Pili, kiongozi ni kiongozi wa wote. Unajua nchi yetu si nchi ambayo rais anatakiwa awe wa kidini tu, maana yake mimi ni Muislamu, kwa vile ni Muislamu itikadi yangu, kwa hiyo mimi nitazame Uislamu au wengine hapana, hapana. Kuna suluhu za Hudaibia huko, wakasome tu watu. Mtume alifanya suluhu ya Hudaibia, ilikuwa ikiwakandamiza Waislamu akaikubali. Ushanifahamu vizuri eh? Uvivu wa kutokupekua mambo, lakini kuchangia labda kanisani kuna jambo la kuchangia, Mheshimiwa Rais akatoa, si kosa, si kosa kabisa kwa kiongozi, kwa sababu yeye ni rais wa wote. Na Zanzibar asilimia 99, 95, 99 Waislamu, lakini wapo ambao asilimia 1 ambao si Waislamu, na Wazanzibari vile vile wamezaliwa hapa hapa, vitovu na vitovu na makarne na makarne. Umefahamu vizuri eh? Kwa hiyo wale pia wanahitaji kupewa haki zao. Kwa hiyo kwangu mimi sijaona kama kafanya kosa lolote, lakini wajibu wake anaufanya katika dini, kujenga misikiti, kutengeneza misikiti na kufanya mambo mbalimbali. Hatupo hapa kumzungumza mtu yoyote, lakini kiongozi wetu, kwa sababu umeniuliza swala kwa nini unamwalika anakuja, kiongozi ukimwalika anakuja. Na Dr. Hussein niko naye karibu sana kwa sababu ya dini, ya kifamilia na kwa sababu ni kiongozi wetu wa nchi. Mwenyezi Mungu amweke.
Maana naona zaidi mara tatu Sheikh amemwalika na akalikika.
Yeye hata mara 100 anakuja. Yeye hajali. Whatever umemwalika anakuja. Labda awe hana nafasi. Na mimi bahati nzuri si yeye, kuna viongozi wengi sana nawaalika na wanakuja. Ukimwacha Mheshimiwa Rais, kuna viongozi wengi nawaalika wanakuja, na kuna viongozi wengi unawaalika na hawaji. Wengine unaoalika hawaji, lakini wakimuona Mheshimiwa Rais kaja siku ya pili akwambia wewe umemwalika Mheshimiwa Rais, mimi umeshindwa kunialika. Mbona nilikualika siku ya nyuma hujaja? Ushanifahamu? Kwa hiyo unabaki unakaa kimya, unaambia basi nisamee, mara nyingine nitakualika.
Hapo inatumika hekima.
Naam, lazima utumie hivyo.
Sawa, lakini Sheikh, unazungumziaje kuhusiana na, unajua siku hizi mitandao imekuwa ni mtu akiwa na kitu chake tu anapeleka mtandaoni moja kwa moja. Akiwa cha hekima, kiwe cha busara au kiwe cha kawaida, huwa anapeleka moja kwa moja mitandaoni. Mashehe kuradiana mitandaoni, kuambiana maneno ambayo hayakidhi, sio mazuri, wakati baadhi ya watu ndo vioo vyao mashehe wengi wanajifunza kutokana na mashehe, kutokana na viongozi wa dini, lakini kujitokeza mitandaoni na kuradiana, hichi umekosea, hichi mtume hajafanya hivi, hichi nini kifanyike hapo ili mradi ujumbe
Mashekhe na wasomi wanaosoma ningeomba sana waende kwenye ilmu ya adabu. Wakienda wakisoma akhlaq, elimu ya akhlaq, wakiingia deep wakisoma hawezi kufanya upumbavu ule. Mimi naita upumbavu.
kuradiana mitandaoni
Kuna watu maarufu, kuna watu maarufu sana. Umaarufu wameupata kwa ajili ya dini. Wanajulikana na itikadi ya watu wote, yule shekhe. Wewe ukimdhalilisha yule, umedhalilisha Waislamu wengi sana. Maana ikiwezekana nikisema lugha ya sasa, umeudhalilisha Uislamu wenyewe, kwa sababu wewe unakusudia kumvua nguo yule mtu ambaye ana basic ya watu wanamkubali, na mashallah watu wengi kawasaidia katika masuala ya da'wa na vitu mbalimbali. Wewe ukimvua nguo yule, umeuvua nguo Uislamu. Watasema unaona mashehe wao wanachokifanya hao, alafu mimi unaambia nikaingia katika Uislamu. Halafu wewe unajiona kama ndio mshindi, kumbe ushaharibu dini yako mwenyewe, na una jukumu pia. Una jukumu kabisa, kwa sababu dini haitaki tumesha, ukirudi kuna hikma, kuna maadili, kuna Mtu akifanya kosa, nenda physically wewe na yeye, hamna haja ya kuchukua chombo cha habari na kuanza kumwanika mwenzako. Mwambie bwana, hili kosa 1 2 3, kaeni mfahamiane na mfahamisha, kuna ubaya, mlimalize. Ikiwa ni kiongozi mkubwa wa kidini amefanya au ameteleza au amefanya kosa, kuna vikao vyenu, wa amruhum shura bainahum. Jamani vipi? Ushanifahamu eh? Washawiruhum fil amri. Alafu vile vile mna vikao vyenu vya kukaa kuweza kuzungumza na kuweza kutengeneza mambo. Kwa sababu gani? Alkamalu lillah. Wewe unamweka mwenzako kikao kakosea, wewe hukosei. Basi sio binadamu wewe. Hakuna binadamu asikosea, hakuna hata mmoja. Mtume anaambiwa lima tuharimu ma ahalla Allah lakatabtai mardhat azwajik. Sasa ikiwa mtume kaambiwa hivyo, sisi tuna mangapi tunakosea kosea? Kwa hiyo kila mmoja anakosea. Pengine utamkuta huyo anamradi mwenzake, yeye ndo ana makosa milioni kuliko hata wewe mwenzake. Hilo yeye analo na mengine na mengine, lakini kutaka ile kuzitukuza nafsi na kujifanya mimi ni bora. Na sasa hii ndo kibri. Ndio maana Imam Shafi akasema mambo manne yanaleta kibri sana: afya, mali, elimu, ushanifahamu na nini? Afya, mali, elimu, mamlaka. Nafahamu vizuri utawala, afya, pesa, elimu, mamlaka, hivi vitu vinne. Sasa kuna watu wana ilmu kweli, sikatai kwamba wamesoma soma, wana ilmu zao, lakini hazina faida, kwa sababu elimu nzuri ni ile elimu ya uchamungu, na mcha Mungu hawezi kuropoka ropoka na kupayuka payuka. Naam, unatakiwa uliondoshe jambo ukiliona baya na litadhuru Uislamu, lakini katika njia zake. Sasa njia zake si kwamba wanafanya makosa kuradiana, lakini wanafanya makosa kuvua nguo Uislamu, kwa sababu unaweza ukaradiana na uko kwenye haki pengine wewe, lakini katika ile staili ulioitumia unajikuta wewe unajiona wewe unajipandisha wewe na kumshusha mwingine au Uislamu.
Mwamba, unajiona wewe mwamba zaidi ya mwenzio.
Uislamu wako. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akikaa na maswahaba, wewe ukitokea hata humjui mtume nani pale, unaweza toka ndo kwa Abubakar ukajua ndo mtume mwenyewe.
Na hata tunamjua mtume sasa hivi kwenye majumba yetu tunge
Kwa sababu yani alikuwa yeye hajitukuzi. Unaweza ukaenda ukapotea. Wewe umekuja mgeni unataka kwenda kwa Mtume Muhammad, unaweza ukaenda kwa Abubakar ukamwona, au Saad bin Abi Waqas ukaona ndo huyu nini? Kwa sababu alikuwa hajitukuzi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tawadhu. Umeelewa vizuri? Anajishusha. Na Muislamu wa kweli, mcha Mungu wa kweli anajiteremsha. Ukimwona mwenzako anakosa, unatafuta njia za hikma kuweza kulirekebisha lile kosa, si kukaa kuradiana ndani ya mitandao na kuvuana nguo. Hamna kazi za kufanya. Kuna mambo mengi sana ya kutengeneza Uislamu. Saa nyingine kuna kumradi mtu, unaweza ukamradi bila kumtaja, bila kuzungumza kosa lake, ukatoa tu ilmu ya lile jambo ambalo yeye alilikosea bila kutaja kwamba fulani hapa alikosea. Wewe toa ile ilmu iliyokuwa sawa sawa. Mbona mashehe zetu zamani walikuwa wakifanya hivyo? Unafahamu? Mimi nafanya kosa, lakini wewe umeliona kosa. Wewe utatoa darsa ya kuzungumza kosa lile bila kunitaja mie, bila kusema ile limezungumzwa na shekhe fulani. Lakini leo unamweka picha kabisa, huyu kakosea, huyu hajui, huyu wewe unajua. Hicho ni kibri, na alkibriya uliridai wal azamatu izari. Kibri sifa ya Mungu, kijitia nacho umechokoza ugomvi na Mwenyezi Mungu, na una hatari na uka katika njia mbaya kabisa.
kuchokoza ugomvi na Mwenyezi Mungu. Lakini shekhe, umezungumzia hapo kutajana mashehe kwa mashehe, na tumeona miezi kadhaa hapo nyuma ilikuwa nadhani Ustaz Juma na Musoma alikuwa anamzungumzia vibaya Sheikh Nurdin Kishki. Nini moyoni mwako ulikuwa unazungumza? Tunajua hujazungumza chochote mitandaoni, haujazungumza chochote na media yote, lakini najua ndani yako kuna kitu ulikuwa unazungumza, ulikuwa unatamani kiwe baina yao au baina ya yale maneno. Nini ambacho ulichokuwa unahisi?
Unajua hapa tumezungumza hii mada unayozungumza na umetaja watu majina. Mimi nishamaliza huko nyuma katika mazungumzo. Nimemaliza kwa sababu nimesema kiliona jambo baya, man raa minkum munkaran falyughayyir biyadihi fa in lam yastati' fa bilisani wa in lam yastati' fa biqalbi wa dhalika adhafu al-iman. Lakini mtizame CV za mashehe, mtizame vizuri Sheikh Nurdin Kishki na kazi anayoifanya na mambo mazuri. Yule anayetangaza Qur'ani, Sheikh, haijapata kutangazwa duniani Qur'ani kama anavyoitangaza ule mwamba.
Anaingia paka ndani. Leo alikuwa Mikumi leo.
So maskhara, acha hiyo kwanza, ile kukusanya watu umma katika uwanja ule, yeye ndio sio kitu cha maana.
Morogoro ndani ndani.
Mungu ashampa kitu kingine kabisa. Sasa mimi kwenda kumsema Nurdin kavaa kiatu sivyo, itakuwa nimemsema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh, umeelewa vizuri eh? Sisubutu hata kumtaja. Kuna mashehe, kuna madai, hata kama nyinyi mtaona hawajasoma mtasema, lakini wale wamesoma. Ndio kama nilivyosema mimi sijasoma kabisa.
Ushanifahamu eh? Lakini mimi Mwenyezi Mungu amenipa ilmu hiyo. Kwa hiyo kuna watu wana haki ya kupewa haki zao. Unajua Uislamu umeweka wazi kwamba kuna hadithi inasema kuipa haki mahala pake, kuweka kila kitu katika mahala pake. Ushanifahamu eh? Si kulichukua la huku ukalipeleka huku Sheikh mpe ushekhe wake, darweshi mpe udarweshi na mpe heshima yake, na kila mtu mpe heshima yake. Hata yule mteka maji msikitini ana heshima yake, simdhalilishe. Na unamdhalilisha shekhe, unasababisha mtafaruku katika mitandao na vitu vingine, basi ujue litakurudia lile, kwa sababu unajua siku zote ukiwa unamfanyia mtu ubaya, ubaya ule utakurudia. Sijui kitu gani ambacho kinakushawishi ndani ya nafsi kumsema shekhe. Mimi siwezi kumsema shekhe uliomtaja, wala huyo mwingine alomradi siwezi nikakaa nikamsema, wala na mwingine nikakaa nikamsema, kwa sababu sina hiyo time. Mimi time yangu ni kuwasaidia watu, kwa sababu Mtume anasema khairun nas, mbora wa watu, anfa'uhum linnas, mwenye kuwafaa watu, sio mwenye kuwaradi na kuwasema watu. Mtu bora ni mwenye kuwafaa watu.
Bora ni mwenye kuwafaa watu. Ni maneno ya Sheikh Salum Maridhia ambaye nimezungumza naye hapa. Lakini Sheikh, kwa kufunga funga, Dar es Salaam tunajua kuna UWAKTA, Tanzania bara kule kuna UWAKTA. Ile UWAKTA imeunganika na huku Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania.
Umoja wa wahadhiri wa Kiislamu Tanzania.
Unajua ni bahari yako.
Kwa sababu mimi mwenyewe ni muhadhiri. Alafu nimo na mpaka nina kadi ya UWAKTA mimi. Mimi nina kadi ya UWAKTA. Na amiri wetu ni Sheikh wetu na ni Rajab Salum Al-Qushairi, na walillahi alhamdu, mimi na Sheikh Rajab Alikadogoo, marehemu Chifu Msopa alikuwa anajiita Sharifu Majini mwisho mwisho. Anasema
Kumbe ile Sharifu Majini ni ya mwisho mwisho.
ile alikuwa anasema yeye Sharifu, lakini alichelewa.